Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nashindwa hata kuongea maana nina machozi mengi kwa jinsi nilivyomwona Mungu kwenye maisha yangu na jinsi nilivyomuona Mungu kwenye familia yetu. Ni kweli nakumbuka wakati huo hata sijui neema ya Mungu, miaka imeisha kama miaka 25. Ninafikiri mama yangu alipata tatizo la CANCER. Na ile CANCER ilituumiza kwa sababu tuliharibu kila kitu. Lakini wakati huo hatuna neema ya Mungu. Lakini katika harakati za kuulizia huku na kule, tulishauriwa mtumishi Masaki anaweza kutusaidia. Sasa tukachukua hatua ya kuweza kumtafuta mtumishi Masaki na kwenda kufanya ile huduma pale nyumbani kwetu. Maana tulishamkatia mama yangu tamaa kulingana na magonjwa yalivyomsumbua. Tulihangaika hospitali zetu zote, Muhimbili, KCMC, hospitali zote, na tulifilisika tukawa hatuna chochote. Lakini pia ikamletea hata baba yangu pia kupata PRESSURE kwa ajili ya mke wake kuumwa muda mrefu. Wakati mwingine mzee alikuwa akikaa, alikuwa anafikiria, ukimwambia baba kuna tatizo lolote, anashtuka anasema ni mama yenu, akijua ameenda. Lakini apewe Mungu sifa kwa sababu mtumishi Masaki alipofika kule kwetu Karansi, alifika pale akamfanyia huduma mama yangu. Nakumbuka kitu kilichofanyikaga pale ni kwamba baada ya kufanyiwa huduma alitapika kama damu nzito, damu nzito kabisa. Lakini wakati huo alipotapika ile damu ndio wakati wa kupokea uzima wake mpaka leo. Na pia baba yetu sisi hajawahi kuumwa, ila ilitokea PRESSURE kwa ajili ya mama, na hatukutegemea kwamba eti baba yetu ndio angetanguliaga kufa. Lakini mama yetu leo ni mzima, lakini baba yetu pia alikufa. Lakini hatukutegemea kwamba baba ndio angekufa.
Yaani haikuwa mawazo ya kwamba mama ndo
Lakini watumishi wa Mungu, nashindwa kuzungumza kwa sababu kuna siku nyingine mimi nitaongea. Mimi pia baada ya mapito hayo ya wazazi na mambo mengi, baada ya kumpoteza baba yangu na mama yangu kuumwa muda mrefu, nilikuja nikapata shida. Shida niliyokuja kuipata, nilikuja kupata tena tatizo la PRESSURE. PRESSURE imenisumbua zaidi ya miaka 2, nikipata shida sana sana. Ile PRESSURE ikaniletea mimi kupata tatizo la figo, na pia ikaniletea tatizo la kupata shida ya moyo, na pia kuniletea shida ya kupata ini. Lakini pia mimi nilifikia mahali nikakata tamaa. Nikasema kinachotakiwa sasa hivi mimi ningoje nife, maana nilishakata tamaa. Taarifa za madaktari ndugu zangu zilinitisha. Nilienda KCMC, taarifa za madaktari zilinitisha. Pia nilianzia wilayani nikaenda KCMC, pia ilinitisha taarifa zile, zikanipa woga, nikakata tamaa ya maisha tena.
akaona asikate tamaa aishi tena,
Niliita watoto wangu, nikawaambia watoto wangu, wewe simama hapa, wewe simama hapa, kila nilichokuwa nacho mimi nikasema basi dunia mimi bye bye.
ndio anagawa urithi namna hiyo.
Lakini na pia nilionyesha mpaka sehemu ya kuzikwa. Nikasema ndugu zangu, mimi kulingana na matatizo niliyoyapata, mimi sasa hivi siishi tena. Nikawaita nikasema jamani, nimechoka sasa, nikipumzika niwekeni hapa. Lakini Mungu apewe sifa.
Amen.
Huyu Mungu anayenitetea amenitetea mimi kwa kiwango kikubwa. Na hata ninapozungumza hapa sikutegemea kwamba naweza kusimama, na ndio maana hata nafasi za ushuhuda zinapotolewa mimi nashindwa kusema, maana na machozi mengi ya kusema. Mimi nilikataa tamaa kabisa kabisa. Shetani ameharibu uchumi wangu, mimi ni mpambanaji wa maisha. Lakini juzi juzi nilienda kwenye hospitali moja ya Wachina, ndio nilikuwa natibiwa. Gharama za pale ninapotibiwa jamani, ni hospitali gharama kubwa. Kwa mara ya kwanza nilienda pale nikalipa kitu kama shilingi 860,000. Lakini pia zile dawa nikaja nikakaa nikakutana na jirani zangu Mama Jaki, akaniambia wewe bado unaweza ukaishi.
860. Mama Jaki ni huyu hapa, na baba Jaki ni yule pale.
Mama Jaki akanilete hapa nikiwa nimechoka. Mama Jaki jirani yangu na baba Jaki pia, naomba wasimame.
Si
Mimi nikija hapa sina nguvu tena kwa sababu nasimama tu. Lakini Mungu apewe sifa kwa sababu mimi baada ya kupata zile huduma za kuambiwa wenye matatizo mje mbele mzungumze, mimi nilikuja, leo ni Jumapili yangu ya pili kuja hapa.
juzi Jumapili, ndio.
Nilipokuja hapa nikawa nimekaa hapa, sikuwa nimemweleza hizi si habari njema, hizi si habari njema, habari za mimi kukata tamaa. Nilinyamaza tu nife polepole, kwa sababu watu tunatembea na maradhi. Lakini nilipokuja hapa kwenye madhabahu ya mtumishi Masaki, nilisimama tu. Yeye sikuwa ni jirani yangu, lakini sikuwa nimemweleza tatizo langu. Lakini pia nashukuru kwa sababu baada ya kuja kusimama hapa aliona tatizo langu yeye, akanieleza ili tatizo limetoka wapi. Sikuwa na kusema kwa sababu mtu ukifika mwisho unanyamaza, unakaa kwa adabu. Kwa hivyo Mungu wa baba yangu Masaki ashukuriwe.
Amen. Amen.
Niliondoka hapa akaona tatizo langu mimi bila kumwambia. Nilikata tamaa, lakini sasa bado nimepata nguvu mpya na uzima mpya. Na ndio maana leo tunakaa hapa na kutembea. Baba yangu Masaki, Mungu akubariki na uendelee kuwasaidia watu wengine.
Amen. Amen.
Asante baba yangu.
Asante sana. Pigia Yesu makofi sana. Wangapi walimuona Jumapili alipofika hapa? Hivi kuna mambo yamebadilika hapa? Kuna mambo yamebadilika hapa? Nilimwambia Jumapili alikuwa amesimama hapa somewhere maeneo hapa alikuwa amesimama. Kati alikuwa amesimama nikawa nimemwangalia, nikaangalia kwenye figo sawa, nikaangalia kwenye ini, okay. Nikagundua vyote vimekwenda. Okay, sawa. Nikamwambia hii nabadilisha sasa hivi hivi hapa. Nabadilisha sasa hivi hapa. Wakati namwambia ni kama haamini kwamba inakuwa kuaje hapa. Lakini mtu aliyekuwa amefikia kwenye hali ambayo ilikuwa haina mwelekeo tena, ndiye mtu sasa anapiga kazi zake, hakuna muda wa kupumzika tena.
Katika mipango yote
Haleluya! Piga kelele kwa Mungu aliye hai.
babaishwi na
Amen. Jamani, tuko sawa. Tuko sawa. Mungu ni mkuu sana na hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia akifanya kitu. Tuko sawa. Huwa anasema tena ishu ngumu ngumu, nzito nzito, hizo ndio natakiwa niletewe. Hizo ndio natakiwa niletewe chako. Lakini ishu za sijui kichwa kimekakaje, sijui mtu amekula maharage, sijui tumbo limekakaje, hiyo achana nayo. Bwana asifiwe sana. Ishu ngumu ambazo zimeshindikana hizo leta. Ndio level yangu. Ndio level yangu, naweza kupimisha hiyo na Mungu hapo ikakaa vizuri hapo. Amen.